Lakini moja ya tukio la kusikitisha sana katika mchezo ni kuumia kwa Pacome Zouzoua. Ni maumivu aghalabu sana kuyaona kwenye mchezo na ni maumivu hatarishi, yanaweza yakahatarisha kipaji cha mchezaji.
Sana.
Swala la kuvunjika mguu, unajua mguu ndio kitendea kazi cha mchezaji Kwa level ile.
Kwa level ile.
Ni injury kiukweli sio nzuri. Inatakiwa kama wapenzi wa mpira, mashabiki, tumuombee apate matibabu sahihi aweze kurejea uwanjani.
Ni jeraha kubwa na nimepata kulishuhudia likiwaweka wachezaji wa daraja la A nje katika dunia ya kwanza. Nimemwona Djibril Cisse mara mbili akiwa na jezi ya Ufaransa, akiwa na jezi ya Liverpool. Nafikiri nimemwona pia alikuwa Thomas Rosicky. Nilimuona pia Eduardo.
Yes. Eduardo, injury kama ile.
Ilimkuta injury kama hiyo na Aaron Ramsey, Luke Shaw umewakuta, lakini wenzetu unawazungumzia katika daraja la kwanza la matibabu, la huduma na kila kitu.
Aaron Ramsey, Luke Shaw.
Anaumia Pacome Zouzoua, ardhi ya Tanzania, katika mchezo wa ligi kuu, mchezo wa mwisho ambao pengine Pacome alikuwa tayari ana mawazo namaliza mchezo wa mwisho na kwenda kufurahi na familia. Matokeo yake anarudi akiwa kitandani. Mimi binafsi nimeumia sana, nimesikitika, na haikuwa rafu ya makusudi ya mchezaji, ni ajali ya kawaida kama ajali nyingine zinazotokea viwanjani, lakini ni tukio ambalo limewashtua pia wachezaji, limemshtua kila mdau. Na mchezaji aina ya Pacome ni wachezaji ambao wanahitajika sana katika ligi yetu, katika wale wageni wachache wa kweli,
Wageni wa kweli wale wameonyesha utofauti.
ambao wageni wa kweli Utofauti ukiachana na kina Buba, kina nani wale wengine wanaokujaga wageni waongo waongo. Pacome ni mchezaji wa kweli ambaye ameonyesha utofauti ndani na katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwangu mimi ni gap kwa ligi.
Ligi imempoteza mtu.
Imempoteza mchezaji kweli kweli. Kwa sababu kwa aina ile hata hao kina Djibril Cisse ambao tumekuwa tukiwazungumzia, kina Luke Shaw, iliwachukua karibia miezi 10 na kuendelea kupona na kurejea Uwanjani.
uwanjani.
Sasa ukikaa ukijiuliza umri wa kweli wa Pacome, mazingira yetu, inanipa ukakasi.
Inatengeneza maswali.
Inatengeneza maswali sana, lakini yote kwa yote,
Kupona atapona, lakini kuna mguu wa kutembelea mpira.
Atapona, na mguu wa kuchezea Yes.
Itakuwa hivyo vitu viwili Kwa kazi hivyo vitu viwili vinakuwa toka, lakini kusema kupona kutembea, atapona na atatembea vizuri tu.
Kufanyia kazi.
Na ndo mguu imara wa Pacome wa kulia.
Of course wa kulia, yes. Na shida inakuja kwenye ubongo, sababu amevunjika mguu, lakini namna gani pale ambapo atapona, kuna namna ubongo unatengeneza hofu. Na hiyo imewatokea wachezaji wengi sana. Anaweza akawa amepona vizuri kabisa, lakini kuna kuwapunguza ule ubora wake. Kuna vile vitu ambavyo vilikuwa vikimdefine Pacome, anaweza asivifanye tena kwenye ubora ule ambao alikuwa akifanya. Mfano, moja kati ya silaha yake kubwa ni kudribble. Sasa unapokuwa umetoka kwenye jeraha kubwa ambalo ulivunjika mguu, ukiwa una dribble yale mawazo bado unakuwa unayo kwenye ubongo.
Tena kama akiwa anakuja mtu nyuma hivi unaweza ndio asiwe yale yale.
Yeah. Kwa hiyo akampunguzia baadhi ya ubora wake.
Of course inaweza ikampunguzia saikolojia, itamtesa kwa muda, lakini wachezaji wanasahau.
Sio mchezaji, binadamu, kuna wakati una tend kusahau, hiyo ipo hivyo.
Alikuwa anaulizwa Claudio Ranieri wakati huo kocha wa Inter Milan, akawa anamzungumzia Ronaldo de Lima, akamwambia Ronaldo ametoka kugeuka goti, kapona, anapiga vitu vile vile.
Okay, lakini kimsingi ni kwamba jambo la kwanza ni kumwombea aweze kurudi Katika kupona na kurudi katika hali yake ya kawaida ya kurejea uwanjani, lakini yote yanawezekana.
Aweze kupona.
Tumemwona yule mchezaji wa Canada aliyeumia juzi, nimemwona kwenye mechi yao ya Canada na South Africa.
Na South Africa.
Sasa hivi anatembea kwa magongo, Sio tena kwenye wheelchair.
sio tena kwenye wheelchair.
Kwa hiyo vyote vinawezekana chini ya jua.
Of course.
Lakini kuna umri. Unajua,
Mfupa una umri, mfupa una umri.
Kurecover. Yule amevunjika mfupa mkubwa, na mara nyingi huwa unachukua mpaka miezi 12 kuunga kabisa ile vizuri, ukarejea kwenye ile hali yako ya kawaida. Sasa wasiwasi wangu uko sehemu moja, umri wa Pacome, kwa sababu unapokaa muda nje muda mrefu mwili una tends ku gain weight.
Je, akirudi sasa kuja kusema aanze kufanya tena mazoezi, je, atapik kwa haraka? Kwa sababu klabu ya Yanga sio klabu ya kusubiri.
Haina muda kusubiri.
Inahitaji matokeo muda huo, especially kwenye mashindano ya kimataifa msimu ujao mara baada ya kutoa ubingwa. Kwa hiyo naanza kujiuliza hatima ya Pacome ndani ya Yanga. Yes, wanaweza kumvumilia mchezaji wao bado ana mkataba akapona, lakini anaweza akawa effective tena kwenye klabu ya Yanga. Yanga atakuwa hapo tayari kuendelea kumsubiria mpaka arudi kwenye yale makali yake ambayo tulikuwa tunayafahamu.
Pacome alikuwa yuko mwanzo wa mkataba au mwisho wa mkataba?
Mwisho wa mkataba.
Ngumu sana. Nimeiona sehemu chache, nimeiona
Uvumilivu huo unakuwa ni ngumu.
Ngumu. Nimemwona Frank Domayo alifanyiwa na Azam. Frank alitoka Yanga akiwa kama ana majeraha
ya goti.
Wakamtibu.
Ya goti. Azam akamtibu. Alikosa kama sio msimu mmoja, msimu miwili.
Hakufika sio misimu miwili, ilikuwa mmoja sio robo ya msimu hivi alikosa.
Kwa hiyo
Lakini kingine ambacho mimi nilikiona kwa Pacome toka alipoumia akakosa mechi kadhaa kipindi fulani mpaka akaikosa ile dabi. Kurudi kwake uwanjani mimi nina doubt kama kuna aidha mwenyewe aliharakisha au Kutaka kuonyesha kwa sababu anahisi pengine ndio msimu wangu wa mwisho, labda nionyeshe ili nitengeneze mazingira ya mkataba unaokuja, aidha mahitaji ya timu.
kulazimisha, kutaka kuonyesha.
Timu imeonekana kwa sababu wakati ule yeye hayuko uwanjani.
Kwa ina struggle.
Pacome, inaonekana Pacome hayupo.
Yaani timu inaonekana Pacome hayupo. Kwa hiyo akawa maneno mengi sasa, inawezekana kuna hayo yote. Na ndio maana hata performance yake alivyorudi haikuwa kama ile. Bado alikuwa kama anajitafuta hivi.
Of course, unajua kitu ambacho kimeonyesha Pacome asionekane kama Pacome ni ingizo jipya la Allan Okello.
Asaulisha.
Anawasaulisha kwamba Pacome yupo. Kama umegundua, kama una mchezaji ambaye anaweza kafunga goli 9 ndani ya mwezi mmoja, unaweza ukasahau kumbukumbu nyingine. Kwa hiyo na hiyo nafikiri ilikuwa inamwathiri Pacome kwamba sasa hivi star man kwenye timu, Ufalme unaondoka.
Ufalme unaweza kupotea. Kwa hiyo lazima ni upambanie sasa.
Lazima ni upambanie.
Lakini
Which is a good mentality kwa mchezaji.
Yep, na unajua tulikuwa tunajiuliza mbona kina Lionel Messi apati haya majeraha makubwa ya kuwaweka nje muda mrefu, Cristiano Ronaldo. Nikaja nikapitia kwenye baadhi ya vitu nikaja kugundua wale watu kuna vitu ambavyo wanafanya ni vya tofauti sana.
Wakati
Cha kwanza kuwekeza kwenye lishe. Wako detailed sana kwenye nini wanakula, nini awali. Lakini muda wa kupumzika, ukifika muda wa kupumzika wanapumzika kweli. Sasa moja kati ya changamoto ya wachezaji wetu huku, muda wa kupumzika mtu anaruka,
ndio muda wa kwenda kuspendi kula kuku.
You see? Kwa muda mwili unajikuta unagandamiza uchovu, umetoka uchovu wa mazoezi, bado uchovu wa usingizi, mwili haupumziki, kupata majeraha makubwa ni rahisi sana.
Afu enda unapakia mzigo kwani kibwao, unatia mzigo wa kutosha.
Wewe angalia,
Unakwenda mbele hatua mbili, unarudi nyuma hatua tatu.
Umeona iko?
Lakini pia mentality ya wachezaji. Wachezaji kutojilinda. Yaani ukiangalia mechi ya Azam, Msindo pia alimkosa Pacome. Rafi Alitaka kupita naye alimgusa, lakini Pacome mpaka akamaliza ile shambulizi.
Alitaka kupita naye akamkosa.
Lakini amekuwa akikutana na matukio mengi sana kwa sababu anaingia sana kwenye hatari wakati anapunguza space.
Kwenye mpira, kuna kitu kimoja, ukiwa mchezaji wa dribbling, contact utapata nyingi sana.
Ndio maana kwa na hatari nyingi.
Kwani hata huyu nani wa Simba alikuja Libasse Gueye, ukifuatilia toka ameingia ana contact nyingi sana za foul kwa sababu dribbling watu hawezi kukuangalia shehe. Wewe unatembea tu unakuja hivi.
Lazima atakugonga. Unajua kwa nini? Kwa sababu Libasse Gueye yuko fit. Yaani physically yuko fit. Ukiangalia Pacome na hata Mzize nao walikuwa wanataka kufanya kosa hilo. Unakumbuka Mzize baada ya kutoka majeruhi alipaswa kuendelea kufanya mazoezi ili awe fit zaidi, wakamrejesha akatonesha jeraha, akatoka tena nje. Inawezekana Pacome alikuwa akicheza akiwa hayuko fit 100%.